Wakafungwa wakachana. Mwisho roho yenyewe sasa, mimi nilitoka kwa Mungu nije niingie kwako, nikae kwenye mwili ambao kila kitu kiko sawa sawa, lakini kwa mwili kama huu ambao usiku na mchana unashindwa kuchanwachanwa, unashindwa kupigwa pigwa, unashindwa kudungwa dungwa tu, kila mara ni kudungwa dungwa tu. Mimi ngoja nihame. Ndio kufa kule. Unaposikia mtu amekufa, ujue roho imekimbia matatizo. Usikudanganya mtu. Alikuwa umwe, alilala tu. Alilala wakati anakimbia. Ndio maana wengine unakuta amelala anatoa jasho, lakini ni baridi, anatoa jasho, anakimbizwa. Hakuumwa sana. Nani? Nani hakuumwa sana? Hiyo ngoja nikwambie na ikuingie ile ikukae. Mtu anakufa baada ya roho kushindwa kustahimili shida ambazo mwili unapitia. Sasa mwili tayari umeuchanganya na mizambi, umeuchanganya, kuna mahali uko unaenda, kwa sababu kinachokufanya umwe, kuna njia unaacha njia fulani, unasema kuna njia ya shetani hii ni fupi ya kupata mafanikio, huku tunajiongeza. Ndio unafika unajigonga, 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 mara tumbo unaharisha, mara kichwa, mara pua. Sasa badala pale ukae chini kwamba bila shaka nimekosea njia kufika huku. Unaenda kwa mwingine naye aliyekosea njia, aliyeharibu njia, mnakutana njiani. Oh, hii appendix, lete kisu, kata. Hai. Hii, wewe unaharisha sana, lete kisu huko, kimevimba, kata. Ingiza kamera kwenye makalio, quickly. Inaingiza kamera, kwenda inakuja. Lete weka. Oh. Choma sindano hii, choma, choma. Choma hiyo Cristapeni weka. Hey, paracetamol hiyo weka. Hey, aspirin weka. Oh. Kufasida hiyo, quinine, diclofenac hiyo weka. We. Mwisho wa siku ule mwili, roho ile, roho ya ndani, roho ya wapi? Roho ya ndani inasema kwa kweli sikuja kwenye mwili wa aina hii, sikuja kwenye mwili. Hebu ngoja nitoke niwaachie mwili lao waendelee kuliburuzana, mimi nikaingie kwa mwingine. Kwa sababu roho ni nini? Mtu ni nini? Si ni pumzi, ni hewa. Hii ni hewa. Mwenye nao anaamua kusema bwana, hewa yangu isifanye kazi ya kuhemea shida tu. We, sasa tulia, angalia umekosea wapi. Hamna daktari, geuzia tako la huku. We, tulia, angalia umekosea wapi. Nihamisheni Muhimbili. Tulia, umekosea wapi? Ndugu zangu wangekuwepo, ningeenda India. Mwisho wa siku naenda airport wakupeleke India, roho inasema nimefika mwisho, pelekeni India huo mwili. Roho inarudi ilikotoka. Inarudi ilikotoka. Inaambia wanadamu kwa sehemu kubwa mnakufa kwa kujiongeza sana. Mnajiongeza sana sana. Yaani hautaki kujua tatizo limeingia kwa kuwa umeacha njia. Yaani katika vitu ambavyo hawataki kujua ugonjwa huu umetokana na mimi kumkosea Mungu. Kwa hiyo ikitokea tatizo anaungana na wenzangu wenzake, tulitatue, tulitoe, tuliondoe. Mimi sikatai mahospitali yenu, sikatai mavidonge yenu, lakini anza na Mungu kwanza. Tulia kwanza na Mungu, jipeleleze, jipeleleze, wapi hapako sawa, wapi siendi sawa, jipeleleze. Haleluya. Umekuja daktari, uje kutuchanganya.